Yes, kama kawaida, kama nilivyowaahidi, hii ni ya 191 episodi ya pili. Yes, tunamuona sasa pale Osman akiwa na ndo babu yake Osman. Unakumbuka pale zamani jinsi vita ilivyokuwa, ni unapiga story na Osman anamuuliza kwani wewe ulikuwa wapi? Jamaa anakuambia bwana, nilikuwa sehemu moja inaitwa Balkani. Ndo nilienda kule nikakaa moja na tutashinda, tutahakikisha kai inakaa sawa na Waturuki wanakuwa huru. Huku Claudius amekaa kwenye kiti mpaka anaumia kichwa, yani huyu jamaa huyu amenigeuka na niasi. Unaona, tulikubaliana, sasa hivi anataka kuchukua hadi kiti changu, yeye anataka kunisikia, inawezekanaje? Wakati anawaza anaingia bwana Boran, analeta ujumbe kutoka kwa Osman. Osman amemwagiza kwamba ampe ujumbe kwamba kuna kikao fulani ambacho inabidi wakutane na waingie kwenye makubaliano. Claudius anawaza, hey, inakuwaje? Yes. Sasa hapo tunaenda kwa huyu Alima huyo na huyu Fatuma na Gonja, nao wanaangalia kwa hasira kishenzi, yani wanamwangalia tamani kumtafuna huyo mwanamke jinsi alivyokuwa mbaya, aliwapeleka jau sana. Anakuja Osman Begi anamkimbia Osman, nitahakikisha namuua. Sasa sielewi muungano au mazungumzo ni ya nini, kwa sababu beef bado liko pale pale, ila nitakuja kwenye kikao na nitakutana naye nimsikize anasemaje. Boran akaondoka zake, huku anaonekana Begum anatia huruma pale, anamplizi sana Osman. Unaona, Osman akasema mimi nitakupa mtihani mdogo tu nione kama kweli wewe uko na sisi au bado unaendelea kuwa msaliti. Hapa cha kufanya mimi nitakupa misheni moja. Akamtuma akampa misheni moja kwenda kwa Kukali kumpelekea ujumbe fulani hivi, utakipata cha mtemakuni na bado tuko pamoja. Nitakuonyesha. Begum anakaa pale anaonyesha sura ya huzuni sana. Okay. Tunakuja hapa Osmani yuko na Boran wanapiga stori, wanataka kuweka kikao cha kuitisha pale kuzungumza kuhusu swala la vita jinsi litakavyokuwa na zile dhahabu alizopewa kutoka kwa yule mshampenda Fatuma. Fatuma anakuwa mkali pale, unajua usinizoee, si nini na nini, ushanipa mkuki wangu na nini mkufu wangu, basi yaishie hapo. Anaondoka zake. Sasa jamaa anakaa na discuss, kashamkubali sana huyu. Tunakuja kwa kaka yake Osmani, yuko anaongea pale na Konja Bey, tayari wanaingia na jeshi lake, tuseme anazungumza na wakubwa wakurungwa, unaona wanapanga mikakati ya kwenda kuvamia kwa Kukari na mikakati ya kwenda kuongea na Claudius. Okay, tunaishia hapo, tunakuja kwa ile nyingine. Jamani, fupi tamu, msisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare pia, yani chao.